Kwa ajili ya zoezi la utiaji wa saini wa mikataba ya utekelezaji wa miradi ya maji katika baadhi ya maeneo ya halmashauri ya Bumbuli, lakini pamoja na halmashauri ya Lushoto. Na hii ni moja ya utekelezaji wa ilani ya CCM 2020 2025. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wilaya nzima ya Lushoto tuna vijiji 208, lakini vijiji ambavyo tumevifikia kwa huduma ya maji ya bomba ni vijiji 152. Kwa hiyo tuna vijiji zaidi ya 56 ambavyo havijafikiwa na mradi wa huduma ya maji ya bomba. Na hali ya utekelezaji sasa hivi ni tuko asilimia 72.1. Kwa hiyo kuna vijiji hivyo 56 ambavyo hatujavifikia bado na huduma, vinahitaji investment kubwa, na tunafahamu serikali ya Mheshimiwa Daktari Mama Samia Suluhu Hassan anaendelea kutupatia fedha kwa ajili ya utekelezaji wa hii miradi. Kwa hiyo kwa kifupi, hali iko hivyo. Labda sijui Mheshimiwa Mwenyekiti na injinia mkoa, labda nitoe briefing ya hii miradi ambayo tunaisaini au labda hii na haya ni maeneo mawili tofauti, lakini mkandarasi ni mmoja. Kwenye huu mradi vijiji ambavyo vitanufaika ni Gologolo, Mkunki, Kwekifinyu na Zaizo. Ukiangalia Gologolo ipo kata ya Shume na Mkunki nao ipo kwenye kata ya Manolo, lakini ule mradi wa Gologolo utapeleka maji pia katika iko kijiji. Lakini kwa Kifinyu, Zaizo na maeneo mengine hapo kwa Mheshimiwa wa Mtoe. Jumla ya wananchi ambao watanufaika kwa Gologolo ni 3126, lakini kwa Mtoe ni wananchi 7460. Na gharama za huu mradi ni bilioni 1.3, na mkandarasi ambaye atafanya hizi kazi ni NNJ Investment ambaye yuko hapa. Hii ni kampuni ya Dar es Salaam ndio ambao walishinda hii tenda. Lakini kazi ambazo atazifanya, atajenga chanzo kipya pale Mtoe, lakini pia atajenga tenki pale pale Mtoe la lita 50,000, lakini atajenga vituo vya maji 10 na pamoja na vitu vingine vidogo vidogo, chemba, PRT na vitu vingine. Lakini kwa upande wa Gologolo, Gologolo kulikuwa na mradi wa zamani na huu mradi ulijengwa, baadaye yule mkandarasi aliacha njiani akumaliza, akaondolewa, hakuwa na uwezo. Lakini kulikuwa na mradi mwingine wa nyuma zaidi, nafikiri walikuwa wanautumia watu wa mission nafikiri. Kwa hiyo yeye ndo ataenda kukarabati ule. Kuna matenki mawili ya lita 90,000 ataenda kuyakarabati, lakini ataenda kutujengea chanzo kipya kwenye ule msitu. Kwa hiyo kutakuwa na huduma, kutakuwa na ulazaji wa bomba, lakini tutajenga ofisi, lakini ofisi itajengwa eneo la Lukozi kwa sababu ofisi itakuwa pale, lakini itahudumia karibu kata mzima eneo lote. Kwa hiyo pale eneo la Lukozi ndio tutajenga ofisi ya bodi ya maji Makamba, lakini kata ni ya Maizanguru na Msamaka ni kijiji kimojawapo katika vile vijiji vya Maizanguru. Kuna vijiji vitatu nafikiri. Maizanguru
Msamaka si kule tulikopokelea mwenge mwaka huu? Ndio.
Ndio. Kwa hiyo atajenga. Kwa hiyo vijiji ambavyo vitanufaika kwenye huu mradi wa Msamaka Usambara ni maeneo mawili tofauti, lakini mkandarasi ni mmoja, kwa sababu tumeambiwa sasa hivi mkandarasi mmoja awe anajenga karibu maeneo mengi. Kwa hiyo vijiji vitakavyonufaika kwa upande wa Usambara ni kwa Mzuza, Kiviricha pamoja na kwa Mpunda.
Ingawa diwani wake sijamuona. Okay, sawa. Karibu. Na wananchi watakaonufaika ni 4830 wa Usambara, lakini wananchi 1923 wa Msamaka. Gharama za mradi huu ni bilioni 1.2 na mkandarasi ndo huyu hapa Prime Power, kampuni ya Dar es Salaam pia. Kazi ambazo zitafanywa ni ujenzi wa vyanzo vipya vya maji katika maeneo yote mawili Usambara na Msamaka, ujenzi wa tenki la lita 100,000, lakini pia atajenga ofisi, na hiyo ofisi atajenga eneo la Koyangala kwa sababu pale ndio itakuwa center kuendesha miradi ya Bumbuli mpaka kule Vuga mpaka kule chini. Kwa center tunafikiria ijenge Koyangala ambako kuna halmashauri mpya, maana hata kwenye baraza ya madiwani walituambia atahitajika mtu ambaye awe karibu na halmashauri pale.
Nipende kutoa shukrani za dhati kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyoendelea kutoa fedha za kuwezesha kumtua mama ndoo kichwani. Kama walivyokwisha sema mamaji meneja, ni jambo zito ambalo kimsingi katika nchi yetu na kwa umri wangu, hasa umri wangu mimi niliokuwa nao, hili halijawahi kujitokeza. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kikao ni cha kwako, lakini nikishukuru Chama changu cha Mapinduzi kwa namna kinavyosimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Umeasa wakandarasi hao mapato ya halmashauri kwamba ni jambo muhimu sana, na mimi kwa niaba ya madiwani wenzangu tunasubiri kwa dhati kabisa hizo fedha mtuletee mapema, kwa sababu fedha hizo mnazotupatia na sisi ni sehemu ya fedha ambazo zinakwenda kuwasaidia wananchi katika halmashauri zetu mbili, Lushoto na Bumbuli. Lakini kubwa kabisa, haitakuwa na maana, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama serikali imetoa fedha halafu hakuna usimamizi. Mimi ni waase pia kwamba miradi itakapotekelezeka kwa wakati itatupa sehemu ya 100% kwenda kujinadi kwa wananchi, hasa ukizingatia kwamba tunaelekea katika chaguzi za serikali za mitaa mwakani. Baada ya hayo, nikupongeza wewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba umepata bahati kubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kupata wilaya kubwa na kupata miradi mikubwa mingi katika wilaya yetu ya Lushoto. Sisi tuko pamoja na wewe, na sisi kama madiwani tuko tayari kuwapeni ushirikiano, kila aina ya ushirikiano ili muweze kutekeleza majukumu yenu kwa ufanisi. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Kwanza nianze kwa kupongeza wewe kwa mafanikio haya. Ndugu mkuu wa wilaya, inapofanyika mafanikio ya jambo katika kipindi chako, basi ni wewe, historia inakuandika wewe. Wewe nikupongeze kwa mafanikio haya ya kupata miradi hii mikubwa katika wilaya yetu. Lakini kwa niaba yako kama mwakilishi wa rais katika wilaya yetu, niipongeze sana serikali. Ameongea Mheshimiwa Diwani kwamba yanayofanyika ni mambo makubwa, na sisi kama chama tunaridhishwa kabisa na utekelezaji huu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hongereni sana. Hongera sana viongozi wetu wa mkoa, injinia wa mkoa pamoja na wilaya, mnafanya kazi kubwa, na hata juzi katika ziara ya mwenyekiti tumetambua kazi yenu ni nzuri sana. Lakini pia niwape hongera kwa kupata bodi hii katika mkoa wetu. Mimi najua unapopata chombo kiko kwenye eneo dogo, ufanisi unakuwa mkubwa. Lakini kama bodi ni ya kanda, maana yake ufanisi unakuwa hafifu. Kwa hiyo mmepata bodi, sasa tunategemea tuone sasa manufaa makubwa ya serikali yetu kuleta bodi katika mkoa wetu wa Tanga. Hongereni sana. Lakini ndugu mkuu wa wilaya, tumepokea miradi hii, tutashuhudia kuisaini hapa, lakini kusaini mkataba ni jambo moja, lakini kusimamia utekelezaji wa mkataba huo ndio jambo kubwa zaidi ambalo nategemea kabisa chini ya mkuu wetu wa wilaya mahiri kabisa tutasimamia vizuri miradi hii iweze kutekelezwa vizuri.
Lakini mimi niwapongeze waheshimiwa madiwani, mko hapa. Naamini madiwani kuwa hapa maana yake wananchi wa maeneo hayo miradi inayoenda kutekelezwa wako hapa, sababu nyinyi ni wawakilishi wao. Kwa hiyo mko hapa. Niwaombe wakandarasi hawa wamekuja, ni wageni, wanakuja kwenye maeneo yenu. Nyinyi ndio mnatakiwa kuwapa ushirikiano katika maeneo yenu, msije mkawa kikwazo kwa wakandarasi hao kutekeleza miradi katika maeneo yenu. Mkawafanye marafiki, mkawape ushirikiano ili waweze kufanya kazi yao hii vizuri. Mahali pengine wananchi wamekuwa kikwazo kwa wakandarasi wetu, wanashindwa kutekeleza miradi vizuri kwa sababu ya kupata vikwazo mbalimbali na hata kufanyiwa ubadhirifu. Unakuta wameweka vifaa, kesho akija asubuhi havipo. Na kunatokea wizi, kunatokea vitu vingine ambavyo sio vizuri. Matokeo yake wanakwama kutekeleza miradi ile. Wakikwama kutekeleza miradi ile, sisi wananchi ndio ambao tutakosa huduma ile ya maji. Kwa hiyo nyinyi, kwa niaba ya wananchi, ningewaomba mkawape elimu ya kutosha wananchi, wawape ushirikiano wa kandarasi hawa ili waweze kutekeleza miradi hii vizuri. Lakini ameongea hapa injinia wa maji, ndugu mkuu wa wilaya, kuhusu mtumishi huyu kuhodhi eneo ambalo ni la jamii kwa ujumla. Yaani mwananchi wetu mmoja anataka kuchukua eneo la jamii liwe la kwake. Eneo lile likiwa chini ya mamlaka ya maji, manake hata huyo mtumishi ananufaika kwa shughuli itakazofanyika pale. Kwa hiyo ubinafsi huu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hatuukubali katika wilaya yetu. Mtu mmoja kuhodhi mali ya jamii yote iwe ya kwake, hili jambo halikubaliki. Na sio huyu tu mkuu wa wilaya, malalamiko haya yako mengi. Kwa hiyo mimi niombe mkuu wa wilaya, simamia hili kwa haraka, na sisi kama chama tupate taarifa. Lakini yako malalamiko mengine ya aina hii ndani ya wilaya yetu, na yenyewe pia yashughulikiwe, ili maeneo haya ambayo yanatakiwa yatumike na jamii yasitumiwe na mtu mmoja katika eneo letu. Ningeomba mkuu wa wilaya hili lisimamie haraka ili watu hawa waweze kufanya kazi yao vizuri. Lakini kwa upande wa wakandarasi wetu, hawapati, hawajui kwamba serikali sio haijakulipa, wao hawajui. Wanaona mkandarasi huyu ndio hatupatii maji. Kwa hiyo ningewaomba, tulipata mkandarasi mmoja mkuu wa wilaya, ule mradi wa wapi wa Nguru. Alifanya vizuri sana. Yuko asilimia zaidi ya 90, ukiangalia malipo si ni asilimia 20, si nini, lakini yeye anafanya kazi kubwa. Na mimi niseme tu kwamba mimi sijafanya biashara sana, lakini nadhani ukipewa mradi ukaumaliza haraka mara moja, nadhani unapata faida kubwa sana. Ukichelewa kuutekeleza kwamba labda sijalipwa nachelewa, vitu havikusubiri mabei dukani, vinaendelea kupanda bei. Kwa hiyo ukichelewa kukamilisha mradi, nadhani unapata hasara. Lakini ukiwa na uwezo wa kukamilisha mradi haraka ukabaki kudai fedha, nadhani unapata faida kubwa sana. Kwa hiyo mimi niwaombe, tuna shida ya maji, tuwaombe miradi mtakaopewa, na injinia amesema wamefanya upembuzi mzuri kuona tunapata wakandarasi wenye uwezo. Serikali haidhulumu mtu. Madai yako kama unadai utalipa. Kwa hiyo tungeomba kwa muda mtakao kubaliana wa mikataba hii, hakikisheni hiyo miradi inakamilika ili wananchi waweze kupata maji. Wananchi wakipata maji ndio wanaifurahia serikali yao, wanampenda mama yetu Samia Suluhu Hassan kwamba amewaondolea kero. Kwa hiyo tunawategemea sana katika hili kukamilisha miradi hii kwa haraka. Baada ya kusema hayo, mkuu wa wilaya, wewe ndio mwenye kikao chako, mimi nimekuja kushuhudia tu kama chama, kama mwenye duka, kuona wauza duka letu wanauza duka vizuri, na naona duka letu linauzwa vizuri. Kwa hiyo nashukuru sana kwa uwepo wangu hapa, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ndugu wakandarasi, sisi kama wilaya, viongozi mnaotuona hapa, sisi kiu yetu ni kupata maji, kiu yetu ni kuhakikisha miradi inaisha kwa wakati. Sisi tutawapa ushirikiano. Waulizeni wenzenu ambao wanafanya kazi kwenye wilaya hii, wanapata ushirikiano kutoka kwetu katika ngazi zote. Na kama alivyosema mwenyekiti, watu wa Lushoto ni wakarimu sana. Mtakaribishwa sana. Jiandae kula kuku wa kutosha, mayai, jiandae vile vile. Yaani kuna huduma nyingi za kibinadamu, mwili na roho. Yaani msije mkaona mbona imezidi. Ukarimu hauzidi, ukarimu lazima kuwepo tu. Kwa huduma zote mtapata huko ambapo mtakapokuwa. Lakini kama alivyosema injinia wa RUWASA mkoa, swala la service levy, sisi kwa wilaya tulipata usumbufu miaka miwili hivi Wakandarasi wanamaliza miradi hawalipi service levy. Tumekubaliana unapoomba certificate ya malipo, wewe kalipe kwanza service levy ya halmashauri, ulete risiti uambatanishe na certificate yako ambayo unataka ulipe. Hiyo ndio lazima ulipe in advance. Kwa hiyo naomba hilo nilisisitize sana. Jambo lingine, wakandarasi najua mtakuja na technical people, technical skills za watu wenu, lakini naomba watu wetu wapate ya kazi. Miradi hii pamoja na kutupa huduma ya maji itatupa watu wetu ajira za muda. Naomba wale wafanyakazi ambao hawahitaji hata kama yani wale wa kwenu hatuwaingilii, lakini ile vibarua hata kuchimba, kusafisha eneo, mawe, kokoto zote zitapatikana hapa. Hata simenti hizi kuna supply wako wengi wakubwa tu wako, kuna maduka makubwa, kuna nondo, kuna kila kitu. Njooni mchukue huku kama hamtajali kununua kiwandani. Kwa hiyo sisi tutawapa ushirikiano, lakini waulizeni wenzenu. Mimi huwa ni mkali sana kwenye miradi. Mimi huwa sitembelei mradi, ninakagua mradi. Nataka niwaambie nina experience ya kukaa kwenye halmashauri zaidi ya miaka 15 jiji la Arusha nikiwa meya. Nimesimamia miradi mikubwa ya maji chini ya AUSA. Hizi dogo za Lushoto, mimi nilikuwa nasimamia mradi wa, nilikuwa mjumbe wa bodi, miradi ya bilioni 520. Sasa hii ya bilioni 3 mimi siji kutembelea, nakagua. Kwa hiyo naombeni sana mfanye kazi kadri ya mkataba unavyosema. Na sisi tunawapenda wakandarasi, hatutakuwa vikwazo, hatutawasumbua kwa lolote. Sisi tunataka mtupe huduma ya maji. Msiwasumbue wakandarasi. Hakuna gharama zingine yoyote kwenye kijiji wanatakiwa kulipa. Kuna miradi mingine nimeona mtendaji anamfuata mkandarasi, sema wewe umechukua mchanga hapa, kuna ushuru wa kijiji, mawe kuna ushuru wa kijiji. Naomba msiwasumbue wakandarasi. Wanatakiwa kulipa service levy kwenye halmashauri, na kingine labda ushuru wa halmashauri, ushuru unaitwa ushuru wa madini, si ndio? Hiyo tu, hakuna kitu kingine. Na wanatakiwa kwenye eneo ambalo kama chanzo kiko ndani ya TFS, wao watapigwa hesabu yao na TFS, watalipa ile fees za TFS. Msiwabuguzi wakandarasi. Pili, uongozi wangu wa kata msiwaingilie. Msianze kuomba eti sisi wao kuna ziara mkuu wa wilaya tunaomba sisi hela soda. Hapana. Mimi na bajeti yangu nikija kwenye miradi. Sawa jamani? Sawa. Mkisumbuliwa na mtu yoyote tu mniambieni. Sisi tunataka ufanye kazi yako, tushikane mikono kama tulivyoshikana mkono leo. Siku unaondoka tuje tubaage hapa. Hatutaki usumbufu. Sio kiongozi wa chama anaenda anasema oh, usiponipa hii tutakataa mradi. Mimi nishaona mtu anambia tunakukagua, usipotupa hela tutakataa mradi. Mkuu wa wilaya ni mmoja wilaya hii, na mimi ndio mwenye miradi na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo naomba kusiwe na milolongo hapa kona hii kona hii, hapana. Kwa hiyo engineer anarudia kusema asante sana. Huyo ambaye mkataba wake hujasainiwa hapa mkamalizane. Baada ya hapo kazi iendelee.
Mimi naitwa Shukrani Ezekiel Godfrey, mkurugenzi mtendaji wa Prime Power. Katika miradi ambayo tunatekeleza kama wakandarasi kunakuwa na changamoto mbalimbali. Mojawapo ya kiutendaji, nyingine ziko ndani ya wakandarasi wenyewe, lakini kunakuwa na changamoto nyingine wakati mwingine za ucheleweshaji wa malipo, hasa pale tunapokuwa tumetoa certificate. Kwa tulikuwa tunaiomba serikali tu iweze kutuangalia sisi wakandarasi wa ndani, sababu pale tunapolipwa kwa wakati basi ndio tunakuwa na uwezo wa kutekeleza hiyo miradi kwa wakati pia. Nashukuru sana.
Mhandisi Upendo Omari Lugongo, meneja wa RUWASA katika mkoa wetu wa Tanga. Leo tumeingia msaini kuingia mikataba miwili katika vijiji visita katika wilaya yetu ya Lushoto. Miradi hii inaenda kutekelezwa kupitia fedha za National Water Fund. Miradi hii ina gharama ya bilioni 2.6. Miradi hii inaenda kuongeza hali ya utoaji huduma katika wilaya yetu ya Lushoto, lakini kikubwa zaidi miradi hii ipo kwenye bajeti ya mwaka wa fedha 23/24. Miradi hii tunaenda kuitekeleza kwa wakati.
Kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano amekusudia lengo kubwa la kumtua mama ndoo kichwani, hivyo fedha zimetengwa na zipo na miradi hii inaenda kutekelezwa wakati kama ilivyopangwa, na wananchi wanategemea kunywa maji katika ndani ya kipindi cha miezi 6 ili kuongeza hali ya upatikanaji wa huduma ya maji kwenye wilaya yetu ya Lushoto.
Hapo umemaliza. Umeua.